Mnamo mwaka 2140, wanawake wamekuwa jinsia kuu na kuchukua udhibiti wa jamii, kuwaruhusu kusukuma ubinadamu katika maendeleo ya haraka kwa nidhamu, amani na maendeleo makuu ya kiteknolojia. Badala ya kuishi mijini, wamejenga koloni mashambani, na mtunza nyumba wa AI anashughulikia kazi zote za nyumbani kama vile kupika, kuangalia afya ya mmiliki na kutengeneza mavazi mapya kwao. Hakuna aina yoyote ya vurugu na faini hutolewa kwa makosa madogo kama kutumia pipa lisilo sahihi la taka. Kwa sababu ya haya yote, wastani wa mzingatio sasa ni miaka 150. Sarafu yao ni alama za kijamii ambazo wanapata kwa kutii na kupoteza kwa kufanya makosa. Pia kuna mapumziko yanayochukuliwa ili tu kukumbatiana. Mwalimu wa historia Rada anaambia darasa jinsi dunia ilivyokuwa wakati wanaume walipodhibiti jamii, walileta chuki na vurugu tu ambavyo vilisababisha vita na mabadiliko ya tabia nchi. Kisha mnamo 2030 wakati wa mgogoro kati ya Marekani na Korea Kaskazini, baadhi ya wanasayansi walitengeneza virusi ili kuangamiza wanaume wote katika jeshi la Marekani. Hata hivyo, virusi vikaenea haraka katika dunia nzima na mwishowe vikaua asilimia 99 ya idadi ya wanaume. Ndipo wanawake walichukua uongozi na kurudisha uharibifu wote uliofanywa na wanaume, kufanya dunia mahali pazuri pa kuishi. Siku hizi watoto wa kiume ni nadra sana na mmoja anapozaliwa anatumwa mitaani. Idadi ya wanaume inaonekana kama sokwe kwa kuwa na akili ndogo, kuwa wachafu na kuwa na hamu ya tendo la ndoa na vurugu tu. Pia wanaishi miaka 30 tu. Mila ana hamu ya kujua kuhusu mitaa na Rada anachukua wasichana kwenye safari ya darasa. Mitaa hiyo ni miji ya zamani ambayo ina teknolojia ya kimsingi na ufikiaji wa mahitaji ya msingi tu. Katika mitaa hii anaishi Jera, kijana ambaye ana hamu ya kufanya tendo la ndoa na mwanamke. Pia yupo Baron, kiongozi wa mitaa. Anataka kuanzisha uasi dhidi ya wanawake na mara nyingi hutoa hotuba ili kupata wengine wamsaidie. Hotuba ya leo inakatizwa na kuwasili kwa Radha na darasa lake, na wanaume wanakasirika wanapoona wanachukuliwa kama bustani ya wanyamapori. Mmoja wao anashusha suruali yake kama utani, lakini msichana anaelewa vibaya kuwa ni salamu na anajibu kwa kuinua sketi yake. Wanaume wanaanza kusisimka, hivyo Radha anarudisha wasichana basihi tu anapogundua Mila hayupo. Radha anakimbia kumtafuta Mila na anamkuta akiangalia bata kwa sababu hajawahi kuona mnyama kabla, kwa vile wanapigwa marufuku katika koloni. Jara ghafla anawaogopesha kwa kumuua mnyama, na vilio vyao vinapovutia umakini wa mwanaume, Jara anawaficha mara moja. Mwanaume anapokwenda zake, Jara anabusu Rada ambaye anapigwa na hofu na anapuliza filimbi yake ya dharura. Kelele hiyo inaumiza kichwa cha Jara, lakini pia inatoa mahali pao, na hivi karibuni wanaume wanawaona. Wanachukuliwa kumwona Baroni ambaye anaamua kuandaa mashindano ya kofi na mshindi anapata kufanya naye na wanawake. Akitaka kuwalinda, Jara anajiunga na mashindano na anaogopa wakati mpinzani wake anatokea kuwa jitu. Kofi ya Jara ni dhaifu na haimfanyi kitu mwanaume, ambaye mara moja anarudisha kofi yake. Bahati nzuri ni mpolepole na Jara anaepuka haraka, akisababisha Baroni kupigwa na kuzirai. Wakati kila mtu anaangaliwa, Radha na Mila wanakimbia kurudi kwenye basi lao ambalo lina kinga inayowazuia wanaume wasiweze kuwafikia. Wakati wasichana wanatoroka kwa basi, Jara anakimbia pia kwa sababu wanaume wa Baron wanamtaka kumwadhibu. Baadaye kidogo, basi linasimama mitaani kupata betri na baada ya kuondoka, Jara anafichuliwa amekuwa akijificha kwenye mapipa ya betri. Anakutana na mmiliki wa basi Yuli, ambaye anafanya kazi kama mlinzi wa mbegu, maana yeye ni miongoni mwa wanaume wachache wenye upendeleo wa kuruhusiwa kuwatia mimba wanawake. Basi liko kwenye autopilot na haliwezi kusimama, hivyo Yuli anakubali kumtoa Jara wanapofika kolonini. Wakati wanapongea, Yuli ananywea mengi ya kilevi cha Jara na analewa hadi anaruka nje ya basi katika msitu. Bado amejitahidi kutoroka wanaume wa Baroni. Jara anavaa sare ya ziada ya Yuli na anajifanya kuwa mlinzi mpya wa mbegu. Dakika chache baadaye, Jara anafika kwenye koloni ya milima mbili ambapo kizuizi kisichoonekana kinafunguka kumruhusu aingie. Mwanamke anampa ziara ya mahali na Jara anashangaa kuona wasichana wangapi wanafurahi kuwa pamoja naye. Usiku huo kwenye televisheni ya moja kwa moja, Jara anakamata tufaha takatifu na kuapa kuongeza watoto wenye afya na werevu. Anataka kuanza kufanya kazi mara moja, hivyo anachukuliwa kwenye chumba cha uzazi na anakutana na mwanamke ambaye hamuvutii kabisa. Kukatishwa moyo kwake kunaongezeka wakati ghafla bomba linaunganishwa kwenye uke wake na kuanza kumkamua. Ili kujiweka akiwa anahangaika, anafikiri kuhusu Rada, wakati Rada pia anafikiri juu yake akitumia kitu cha kujifurahisha. Siku inayofuata, Jira anachukuliwa kwenye kituo cha uzazi ambapo walezi wa mbegu wanatunzwa na wanawake wazuri. Jira anafurahi kutumia siku nzima akipambiwa na chakula kizuri na masaji, lakini maandalizi yote haya yanasababisha agimie. Anakimbia kwenye bafu kutafuta raha kwa mkono wake, lakini hii inasababisha kengele ya usalama kulia. Inaonekana kuwa kutafuta raha mwenyewe na tendo la ndoa ni haramu katika koloni.
Wakati huo huo, Radha na familia yake wamo mahakamani kwa sababu Mila aliambia mamlaka kuhusu kilichotokea wakati wa safari ya darasa, na sasa lazima waangalie kama Radha na Mila wana hatia. Radha ana wasiwasi na anamwambia rafiki yake wa karibu Italada kuhusu busu, lakini Italada anasisitiza hakuna mtu anaweza kujua kuhusu hilo. Mama wa Mila Vera anajaribu kumlaumu Radha kwa kila kitu, hivyo Radha anarudisha kwa kusema walienda mitaani kwa sababu Mila aliomba pia, akionyesha rekodi kutoka kwa Koraa yake kama ushahidi. Inaonekana Radha anaweza kushinda, lakini Ivea anakatiza kuwaambia watu wote kuhusu busu. Wanawake wote wana machukizo na Radha anadhibiwa kwa masaa 80 ya huduma ya jamii, wakati Imayo anapewa alama 20 za kijamii kama zawadi. Kurudi kwa Yuli, anafika mitaani na anapata msaada kutoka kwa babu wa Jarrah, ambaye anamwambia afiche utambulisho wake. Baadaye Yuli analetwa kwa Baron, ambaye mara moja anaweza kumwambia Yuli anificha siri na anamvunja kidole. Baron pia anaomba suruali yake, na anapozivua, kila mtu anashangaa na uume wake. Sasa Baron ni mtu wa pili mkuu katika eneo hilo. Baadaye, baada ya kunyoa nywele, Yuli anakaribishwa na mmoja wa wanawake wachache mitaani, ambaye anatolea kutibu kidole chake. Kwa wivu, Baroni anamwambia Jitu kuwa Yuli anajaribu kumwiba mke wake, hivyo Jitu linamtaka Yuli katika mapigano ya kofi. Wakati wakazi wote wanakusanyika kuangalia, Jitu linafungua mapigano kwa kofi inayovutia ambayo inamwangusha Yuli chini, lakini kwa mshangao wa wote anasimama haraka tena. Kisha Yuli anampiga Jitu kwa nguvu za kushangaza, akalizirai. Sasa anapata kufanya uchafu na mke wa Jitu. Katika koloni, walezi wa mbegu wanachukuliwa nje kutembea na kuambiwa kuhusu sheria zote ambazo lazima wafuate, kama kutaka ruhusa ya kufinya na kuingia katika kapsuli kufanya hivyo. Hatimaye wanafika kwenye sanamu ya Greta Thunberg ambaye anaonekana kama Mungu hapa. Wakati kila mtu anapoingiwa na maombi, Jarrah anachoka na sheria zote na anawashawishi baadhi ya vijana waende kufurahia. Kuna ufikiaji wa bahari karibu, hivyo wanakimbia huko kamata samaki. Wakati huo wengine wanagundua kuwa miguu ya Jarrah haijanyolewa na ana kiberiti, ambavyo vyote vimepigwa marufuku. Badala ya kushtaki utambulisho wake, wanadhani ni sehemu ya utambuzi wa uasi wa Jarrah na wanashangaa. Kundi linafurahia pamoja majini na kuanzisha moto kupika samaki wao, lakini moshi unasababisha kengele ya moto na wingu la bandia linatokea juu kuwanyeshea. Wanaporejea katikati, wanaarifu adhabu yao itakuwa ziara ya makumbusho ya uongozi wa kiume kwa ajili ya elimu upya. Baadaye Jarrah anajaribu kutengeneza kokiteli na harakati zinasababisha kengele ya kutafuta raha mwenyewe kulia. Kisha anajaribu na mkono mwingine na hakuna kilichotokea, akithibitisha ni pete wanaolazimishwa kuvaa inayosoma harakati zao. Sasa vijana wanaweza kujifurahisha na kuwa wakibinafsi na mikono yao. Siku inayofuata, Jarrah anapokea masaji, wakati ghafla anagundua mtunza wake ni Rada, ambaye alitumwa hapa kutumikia kama adhabu. Akishangaa, Jarrah anajifanya ameumia kifundo chake na anachukuliwa mara moja. Baadaye kundi la uasi la Jarrah linachukuliwa kwenye makumbusho ya uongozi wa kiume, ambapo wanapitishwa katika maonyesho kadhaa yanayomfundisha jinsi mambo yanavyopaswa kuwa kulingana na mpya. Wanawake ni jamii bora, wanaume wanapaswa kuthibitiwa, na tendo la ndoa ni la kuchukiza. Wakati vijana wanapofundishwa, Rada na nyanyake Zoya wanaangalia kwa mbali, wakicheka jinsi Jarrah anavyomjinga. Zoya anasema Jarrah ni mzuri na anamwomba Rada alinde utambulisho wake badala ya kumripoti. Vijana wanaporejea kwenye kituo cha uzazi, Jarrah anawafundisha wengine kuwa wote walioona ni uongo na kuwa kuhisi hamu ni kawaida. Mmoja wa wanaume anatamani sana wazo hilo na anamwomba Radha avue nguo, lakini kabla mambo yasikaribike zaidi, Jarrah anakatiza na kumtuma mwanaume zake. Radha anashukuru, lakini bado anamwambia Jarrah aondoke mjini au atafichua siri yake. Mitaani, Uli amekuwa maarufu sana. Akidhani anapoteza nguvu, Baroni anaamuru askari mkuu wake Krisa na kundi la wanaume wake wamuue Uli. Kundi linamwomba Uli aje pamoja nao kutafuta vifaa, ambayo inapaswa kuwa mtego. Hata hivyo, Uli anawashangaza kwa kuwa mzuri katika kazi na kupata chakula kingi. Krisa anajaribu kumshambulia hata hivyo, lakini mapigo yake hayamfanyi kitu. Ghafla wanapatikana na kundi la maadui linaloitwa Squirrels, lakini Yuli anawaogopesha wote katika sekunde. Krisa na wanaume wengine wanashangaa zaidi, hivyo wanaamua wasimuue. Wakati huo huo, inafichuliwa kuwa Baroni ana uhusiano wa siri na Vera, ambaye anajifunza kuhusu kinachotokea mitaani kutoka kwake. Baada ya usiku wa mapenzi, anaamua kuangalia wasifu wa walezi wa mbegu wa hivi karibuni na anagundua Yuli wa kweli amebadilishwa na sokwe. Mara moja anatuma onyo la kengele katika koloni nzima na Jarrah anayeogopa hana chaguo ila kukimbia. Hata hivyo, anapofika mipakani, kizuizi kisichoonekana kinamzuia, hivyo sasa lazima ajifiche. Akijinyamazia, Jarrah anamkuta Rada na anamwomba msaada kwa kubadilishana na mara zote amemwokoa. Wakati huo askari wanaanza kufika katika eneo, hivyo Rada anajaribu kukimbia na Jarrah tu kuonekana na EA.
Mitaani, Baron anarudi kumkuta Yulia hai na anahitaji maelezo kutoka kwa wanaume wake. Krisa anaonyesha kuwa Yulia aliokoa maisha, hivyo wanamtaka awe karibu. Kisha Yulia anasema mitaa pia inastahili demokrasia. Baron anakataa kutoa mamlaka, hivyo Uli anakusanya wenyeji karibu na dirisha lake kuanzisha fujo, akihitaji kufanya mambo vizuri. Akiwa na wasiwasi, Baron anamwomba Vera ushauri na anamwambia afanye umati ucheze kwa sheria zake. Mwishoni, Baron anakubali kuwa na uchaguzi ili watu wachague kiongozi wao mpya. Baada ya Uliuri kuondoka, Baron anamwomba Krisa ashindane katika uchaguzi pia, akitumai kuwa kugawanya kura kati ya wanaume wake wenyewe kutamfanya Uliuri apoteze. Usiku huo, wakazi wote wanapiga kura kwenye choo na Baroni anajifurahisha ndani yake kuchanganya matokeo. Ujanja wake mwishoni haufanyi kazi, ana kura yake moja tu, wakati Krisa anashinda uchaguzi kwa 18. Yulia alipata 16 tu, kwa sababu wanaume wengi bado hawamwamini mgeni. Kwa faragha, Krisa anakubali kuwa mchezaji wa Baroni. Kurudi kwa Raza na Jara, wanajificha kwenye nyumba ya Zoya. Wakati msaidizi wa Vera anakuja kuchunguza nyumba, Zoya anawaficha wawili katika kabati pamoja na mnyama wake haramu. Tuendelee kuifuatilia stori hii katika hatua inayofuata. Mwenyezi Mungu akupe afya na uzima, na usisahau kusubscribe na kukomenti hapa hapa Mrembo Swahili. Asanteni sana na wapendeni nyote.